Hakika kuyatosha wallahi yachunguzeni, msitake kujikosha ama hamujulikani. Katika haya maisha ya usafiri nani umwali aliyekwisha yuko safi duniani sijamuona.
Mkutano wa uchaguzi wa vijana kitaifa bila wasibu mwingi imefana.
Lakini pia leo katika uchaguzi huu tuchague viongozi ambao watakuwa competent, tusiangalie ukanda, udini, kabila na mambo mengineyo. Niseme ukweli, miradi mingi ya vijana ambayo iliweza kuanzishwa haikuwa na wasimamizi wazuri. Kwa hiyo sasa hivi natoa salamu tu kwamba kwa wale waliopo sasa hivi tukasimamie hizi kazi. Watu wanaamini au vijana wote zilikuwa hizi kazi za makoti, na hatimaye makoti leo wanatuka, sijui kazi hii itakuwa ya nani.
Chimbuko la Baraza la Vijana Zanzibar linatokana na Sera ya Maendeleo ya Vijana ya Zanzibar ya mwaka 2005 na Sheria nambari 16 ya mwaka 2013 ya uanzishwaji wa mabaraza ya vijana iliyopitishwa rasmi na Baraza letu tukufu la Wawakilishi tarehe 12 mwezi wa 12 2013 na kusainiwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 6 2014 na Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, Rais wa awamu ya saba.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha katika mkoa wa Kaskazini Unguja, kwamba kama kutakuwa na mtu yoyote atakayetaka kuvuruga uchaguzi huu kwa namna moja au nyingine, tayari ameshatoa maelekezo achukuliwe akawekwe rumande mpaka nitakapotoa maelekezo mengine, nikimaanisha kuwa uchaguzi utakwenda katika hali ya amani sana na tulivu, na kwa msingi huo ninaamini utakuwa huru na haki.
Na niwaambie vijana waliobahatika, tufanyeni kazi kwa pamoja, na waliokuwa hawakubahatika, tuendelee kushikamana kuhakikisha wizara yetu na ajenda zetu vijana zinafanikiwa. Tuko pamoja kwa nyote. Uchumi wa bluu umezungumzwa sana, nataka niwaambie unatuhusu zaidi vijana, kwa sababu sisi ndio nguvu kazi ya leo, kesho na kesho kutwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ameahidi viwanda. Nataka niwaambie walengwa wakubwa katika kupata ajira kwenye viwanda hivyo ni sisi vijana. Hivyo tulitumie baraza hili kuhakikisha tunashikamana kwa pamoja, tunafikia malengo yetu kama vijana, na vile vile tunapata zile ajira ambazo zimetajwa katika ilani ambazo zitakadiriwa kufika 300,000. Naamini tutakapoungana kwa pamoja, tutakapofuata ilani yetu, tunaweza kuzalisha zaidi ya hizo ajira ambazo zimetajwa kwenye ilani yetu. Na kuhakikishia Mheshimiwa, uchaguzi huu utakuwa wa huru na wa haki, na atakayeshinda ndiye atakayetangazwa. Yoyote atakayeshinda ni kiongozi ambaye ataendana na sera na ataendana na kauli za Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Si kauli nyingine bali ni kuleta maendeleo kwa maslahi ya Zanzibar nzima.
Leo ni siku ya mkutano mkuu ambao una dhamira ya kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuwachagua viongozi mbalimbali watakaoliongoza Baraza la Vijana la Taifa. Wasia wangu kwenu, chagueni viongozi waaminifu, wazalendo, wanaojielewa, wenye maadili mema, tabia njema na walio na nidhamu, wanaohusika
Wenye uwezo wa kupambanua mambo ili waweze kuliongoza baraza hili. Epukeni kutanguliza utashi na ushabiki wa makundi na hakikisheni kuwa misingi ya kidemokrasia inatumika katika kuendesha uchaguzi huu. Pia nawasihi viongozi watakaochaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu huu kuzingatia majukumu yao ya ndani ya baraza ili kujenga mustakabali mema kwa vijana wenzenu mnaowaongoza, na hakikisheni hamliendeshi baraza hili kwa maslahi na utashi wenu binafsi na kwa kujinufaisha ninyi wenyewe. Ni muhimu sana kuisoma sheria ya kuanzisha Baraza la Vijana Zanzibar pamoja na kanuni zake kwa ufanisi mkubwa sana. Kila utakapotoka uteuzi, basi ninaamini vijana mtaendelea kufurahi. Baada ya nasaha hizi, sasa naomba nitamke rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwa mkutano mkuu wa uchaguzi wa Baraza la Vijana la Taifa nimeufungua rasmi leo tarehe 30 mwezi wa 5.
Mkutano wa uchaguzi wa vijana kitaifa bila wasibu Mwinyi imefana. Mkutano wa uchaguzi wa vijana kitaifa bila wasibu Mwinyi imefana.
Zetu pongezi pokea Rais Mwinyi kwa kututunza raia visiwani. Hakuna anonewa hapa nchini, sote tuna haki sawa mwako moyoni. Umesimamia maridhiano kwa umakini, ukaondosha mifarakano ya kishetani, ukawa na mwema msimamo wa bluu uchumi, mpaka sasa yako maneno huja yakini.
Nafasi imetoa nyingi kwa vijana, viongozi kuwa kwanza taaluma.
Twashukuru sana, haki umefanya.
Hii wizara baba safi sana, yatuunga mapindi tukikwama.
Viongozi vijana, baba raha sana ulowateua,
Sisi kubwa twakuombea kufuata njia sawia.
ambayo wewe meichagua kuongozea.
Sisi kubwa twakuombea kufuata njia sawia.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.